Kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Bibi Margarita anaendelea kuhuzunika kuhusu hali ya binamu yake Makasi ambaye mpaka hivi hajaweza kumsaidia ili akuwe huru. Wakazi wengine wa Bugo kama vile Safi wanadhani kama Margarita aliokoa tu binamu yake mu mikono ya Hodari na kuachilia wengine wakazi ambao wametekwa nyara na kundi la jeshi la Hodari. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Merveille kisha kuelewa zaidi shida ya Neli, anatamani sana kumzogelea ili amsaidie, ila anaonekana mwalimu kwa sasa anashita kuruhusia Merveille kumsogelea Neli. Hali hiyo inatia Merveille ndani ya wasiwasi, haelewe sababu gani mwalimu anakatala. Basi msikilizaji mpenzi, unahitaji kuelewa zaidi kuhusu habari za Bugo Nord na Bugo Sud. Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Hodari, s'il te plaît mon cher. Nitoshe mwa hii kasho. Eh? Acha muzaa, nifungulie mon cher.
Muza. Me unawaza mimi nikiaka fanya muza mwa pori, eh?
Acha kucheka mon cher.
Ndeko nyambi kwanza. Manake weye sa ulipana ordre kwa basoda yangu juu banifunge. Ulizania kama banaweza kutimiza ordre yenyewe nawapatia, eh?
Eh bwana, mubisirani njo nilifanyiaka vile. Me Hodari, acha vile. Nifungule kwanza tuongee, tuko banaume. Uko ndugu yangu.
Kama ulikuwa au yanijua, leo utanijua. Ya kwanza, mie Hodari siwezi kuwa ndugu ya traitre hata siku moja. Bwana Ndeko yako inaenea na ujitayarishe juu yako inafika sasa.
Mon cher. Mimi najua kama unasirika, lakini kunifunga humu haiko njo yenye italeta solution. Mimi nawaza tungikala mimi na we pamoja, njo tuangalie nini tunaweza fanya yenye italeta solution yenye tuko tunapitia.
Ndeko hapa haiko tena ule Hodari mwenyewe ulikuwa unajua zamani. Hapa unatafuta ona sura yangu ya pili. Unasikia? Vitu vishabadilika.
Lakini ndugu yangu, njo utapata kwa kunitesa hivi. Eh?
Na hivi tu ulijipatiaka sifa ya kutafuta kunipinga mwa kundi yangu ya kijeshi. Nafikiri unakumbuka Suruali bin Suruali, gisi alikuwa anapinga wenzake viongozi wa asili juu ya trahison. Ile njo inakungoya leo.
Mimi nawaza pale unadanganyika. Grand Hodari, mimi nakulapia tena mbele ya Mungu na mbele ya mababu. Mimi siko traître. Kweli ile mimi nakwambia.
Sasa Chef Ndeko, kama hauko traître tunaweza kuita nani?
Angalia kapusipusi nako. We, hausikia ya kunisimamia yako vile na niko naongea na shefu wako. Toka pale mbio we.
Ah?
Au nataka nikupatie malipizi hapo.
Ah? Akindeko, uko malipizi kisha uko na intimidation chef de poste mwa kasho. Chef de poste, acha mfungo au nisindikize nikunywe maji ya baridi.
Abozor.
Hodari, unafunga roho. Rudia kwanza Hodari.
Peti, kamata kwanza mkono.
Merci.
Kuya kwanza tuongee.
Uko mwanaume. Kuona gisi saba soda yote balikuwa balishachanganyikiwa juu ya kujiuliza nani njo batafunga kati ya mimi na Ndeko. Weye au kungoesha ukasharge na pale pale ukaambia Ndeko ati mikono yulu. Na pale ulionesha kama uko askari ukamilika kabisa, mwenye anaya kuchunga mwongozi wake.
Ha, kiongozi.
We.
Mimi nakwambiaka kila siku kama mie niko jeshi mkamilifu.
Ndio.
Me nadhani kameme uliona.
We, niliona.
Chef Hodari.
We.
Hivi sasa mimi naweza anza pandisha mabega yulu juu ile grade yangu ya kolonele inaweza ingia sasa kumabega.
Oh. Sikie maraba upeti. Mais unadhani grade ya colonel ni ya muza? No, haiko ya muza. Eh? Fanya tu mission moja tu unaweza unapata grade ya colonel. Ah non.
Si wewe ndio uliniambiaka mkuu?
Mais non, non.
Bon. Sawa. Sasa mkubwa. Inafaa mission ngapi kusudi mtu akwe colonel? Juu mie hapa niko tayari kabisa kufanya kila kitu bora tu ile grade nione kumabegangu.
Bon, en fait, inalomba mission za mingi sana. Lakini weye uko na bahati, eh? Mimi sitafanyisha mission zote zenye zinastahili. Juu uko peti yangu ya confiance, unasikia?
Ah.
Kuna kubakilia tu mission moja.
Moya.
Ndio, kuna kubakilia mission moja tu.
Kiongozi, mission moya tu ya moya.
Ndio.
Oh. Nitume hata saa hii juu maake mie niko tu tayari nivale ile pete yangu. Nilishaanza ilota saa yote.
Peti, kweli uko tayari kufanya mission yote kabisa?
Tayari sawa lisasi mushambre.
Okay, sasa ujitayarishe. Juu mission yenyewe nitakupatia iko ya lazima sana. Na mission yenyewe utaifanyia mwingine ya Bugo Sud. Unasikia?
Wow, mwalimu, kumbe uko hapa.
Oui? Njoo kufika tu hii.
Sasa hivi tu ndio mimi natoka mu bureau.
Okay.
Manake kumekosa tu kidogo tupishane chérie.
Omata hivi nakuona sheri wangu. Hatungeonana ningesikia huzuni sana. Kweli?
Kamata kwanza kabizu.
Mwah.
Ah, Mwalimu, mbona usha transpire?
Ah, oui.
Ulikuwa unatembea mbio mbio au kuko shida?
Aha. Ni hatari chérie.
Akusiturudia pumzike kidogo mbiro yangu.
Ah, chérie. Saa za kazi zishaisha. Kama tuna ruhusa kosa ninge kusindikiza, bon. Niprofite kuongea na wewe, nikuelezee inanisumbua.
Bon, nayo ni sawa tu.
Eh, ndio.
Twende basi bebe.
Okay.
Niambie basi wangu, journée yako inapita eh.
Pole pole tu chérie Merveille.
Ah,
Vraiment, jana usiku sikulala.
jua nini?
Sikupata usingizi hata kidogo.
Eh.
Basi nisha regrete sana kuona gizi ile siku ulisirikaka sana kuona gizi. Sikuelezeka yote kuhusu binamu yangu Nelly. Vraiment chérie, pardon, pardon sana basi. Unisamehe.
Chéri wangu, usiwaze hata bya mingi.
Oui. Ok.
Kama nilihuzunikaka ile siku, ilikuwa kajuni kuna lazima nijue kama binamu yako kuna shida gani. Kwa msa nione kama ndezi msaidia namna gani.
Ah. Ok, pale mimi naelewa sasa.
Usiofu kabisa mon chéri.
Merci chérie.
Na kama unaona haina maana niambie, kwanza hakuna shida.
Eh. Ah, non non chérie, hapana hata, hein? Kwanza nashukuru sana kuona gizo umenielewa, hein?
Niko na obligation ya kukuelewa mon bébé.
Ok, merci vraiment. Bon, hasa sijui kama nianzie wapi nikuelezee historia yote ya Nelly.
Ah.
Au fait, historia ya Nelly ni ya mrefu sana tena ni ya huzuni vraiment.
Yo.
Bon, Nelly alikuwa anapendana na garçon mmoja wa Bugo Sud, eh?
Eh.
Jina yake ilikuwa Simba.
Okay.
Balikuwa anapendana sana tena sana kabisa. Kisha kwa bahati mbaya yule garçon akafaka accident na akakufa.
Yo. Eh? Mungu wangu, njo vile.
Aha, njoo vile chérie. Asa wakati alikufaka, watu wakaanza sema Nelly ndio alimuuisha.
Yo. Eh.
Uone tu wewe peke.
Yo, sikie.
Basi Nelly akaonekana kutupiliwa na watu bote. Kila mtu akamwachilia.
Yeah.
Sasa ile hali ikamletea huzuni ya nguvu sana kabisa.
Oui. Yo.
Mpaka Nelly akafikia mkiasi ya kwanza kumbuka vya zamani. Akumbuka wakati kikundi ya kumiliki silaha hapa Bugo ilimshambuliaka wakati alikuwa anatoka Muhumuro niko naenda pale Bugo Sud.
Eh. Yo. Eh. Yo la la. Manake zile mashida njo zishaka muletea vidonda vya ndani.
Si njo vile chérie wangu.
Naelewa. Kabisa nateseka.
Sana anateseka sana vraiment. Sasa wakati alionaka anatupilia na watu bote na kule Bugo wanamshambulia, akaona basi omwe akiye hapa Bugo Nord na mie.
Eh. Yo.
Basi nikampokea, nikashikaza kumshughulikia. Bon, kabisa pole pole hali yake ikaanza endeka.
Yo.
Sasa lakini kwa sasa vitu vinakuwa nguvu chérie wangu.
Eh, kweli?
Ah, ashakuwa makali, iko na mihali, iko nashambulia kila mtu.
Ah bon?
Ukwe wa Bugo sa vile wa Muhumuro.
Eh.
Aha.
Naelewa kabisa.
Ni hatari chérie wangu.
Ni shida ya ngufu ile kweli.
Sana chérie. Ni shida ya nguvu sana. Hapa nishakosa kama nifae namna gani. Eh?
Yo.
Mafikiri inanipita kabisa.
Usiogope chéri. Unajua kama niko karibu yako.
Ah, unanitia moyo weye.
Utumenie kama mi naweza kusaidia mwa shida ya binamu yako.
Eh. C'est vrai.
Chéri wangu,
Oui chérie. Hmm?
mon cœur, vraiment mie nasikiaka furaha sana kuona niliwaka bibi hapa kwetu Bugo, kibibi kya kuenea sana.
Njua nini baba papi? Manake wengine wanamke abaene.
Banamuke hapa Bugo njo benye banaenea, banakuwa katuna buyana ya ajabu sana na roho mzuri sana.
Mm.
Hapana vile bioreo kule mumuro benye binala mutu chuki na kukosa adabu.
Ema, unanishangaza kweli. Ile maneno yanatokea wapi? Eh, baba papi? Tu kukitanda mie na weye. Hmm?
Ndio.
Bali tuongee vyetu, tuachane na vitu vya watu wengine.
Lakini chéri wangu, jani napendake niseme kweli.
Kweli gani pale?
Unasahau kama banasemaka hivi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Hmm.
Mie ndakuwa nashauria vijana yote hapa mjamaa yetu bafate mfano yangu ya kukatala kuoa bale banamuke ya mbaya, ba étranger ya kule mumuru. Sitaki hata jene moya mfami yetu akamatie kule.
Hmm. Aha.
Mwenye asiki yake kazi yake atajiwashiaka moto yenye italunguzaka maisha yake yote kweli eh?
Baba papi. Unaanza nikwaza moyo usiku.
Ai tena
Unasoka ule ni aidiaka, hautakuwa tena nasema maneno ya chuki kuhusu watu wa Muhumuro. Hmm? Tena vile vinatokea wapi?
tulizana kwanza, chéri wangu, Hakuna benye unaweza sirikia hapa. Basi mtu kutapa bibi yake ni problème eh?
Hmm.
Ni shida.
Mm-hmm.
Minjo nitumaka bale bakule ngambo bakuna roho mbaya.
Baba papi ashageuza maneno. We, suko natukana watu wa Muhumuro aseme ni wambaya, hmm? Banaela muchuki na kukosa adabu.
Ndiyo.
Hmm. Unasahau kama fasi yote kuna watu wabaya na wamzuri. Hmm? Hata poko tubugu. Si bana yala, ni ba mingi sana.
Bo, sawa basi chéri, mimi nakuelewa.
Ile situharibishie bonne humeur yetu ya leo. Lakini wewe peke si unaona kama tunaonyesha kaza sana. Niambie kwanza, kwa mapendo yangu kwako unanipa combien sur 10?
Bon. Nina furahi kwanza kuona kisi ushakuwa tendre.
Ah bon?
Unaweza niongelesha bien. Na kunitia mipango yako mbalimbali. Chéri, nakumbuka.
Oui mon cœur. Nini leo nakumbuka?
Si ulisema kama utanielezea kuhusu projet uko napanga juu ya familia yetu.
Oh, ndi. Unafaa bien kunikumbusha. En fait, niko na wazo ya kutumikisha ile makuta yetu yenye iko compte. Niliona tuuze parcelle, tutie munyumba. Hasa nilipenda avae vile yote tuvifanye. Nianze kutia kwanza la page, eh? Nao nikuulize wazo yako.
Wow. Ni mawazo mzuri sana chéri wangu. Tena nafurahi sana kuona kisi ulipenda tuchange mawazo. Vraiment, unaanza kuwa mwanaume wa ndoto zangu.
Mimi naanza kuwa wala mimi nakuwa katu. Chéri, sasa unafurahi pale pale unawakishaka moto ya furaha ya moyo wangu. Mwana muru, sogea kwanza hapa. Sogea kidogo nikwambie. Kia nikwambie kitu masikio bebe. Kia nikwambie pole pole.
Komanda Kalashi, wewe unakawia na japo nilikwambia kama c'est très urgent.
Bi Margarita, uliniita wala niko kuparade, nilikuwa napana mitindo ya sécurité na njo maana mimi nakuya nyuma kidogo.
Mimi najua juhudi zote zenye uongozi ya Bugo kunafanya juu ya kutia usalama mwingine ya Bugo. Lakini navunjika moyo sana kuona kwa watu wenyewe mpaka sasa bayaona ile yote.
Njo kusema nini Bi Margarita?
Si tuko tunajikaza hapa kuangalia gisi ya kumaliza shida ya vikundi vya kijeshi na kwa wale watu wenyewe udaki anateka nyara kule. Lakini jana Bi Safi, unaona Bi Safi ule mtumishi wanatumika pale kudwani.
Ndio.
Alikuya hapa na kusema mingi. Ao mie mimi nafanya tu nguvu ya kuokoa binamu yangu kule na mimi naacha bandugu yake kule na wale wengine wote bakufie tu kule kwa udari.
Njo vile Bi Margarita.
Mama si tulikuwa muna mwele.
Bon, Bi Margarita, mimi nawaza wewe piko unajua kama atokwe kiongozi wa mzuri aye hawezi pendeza watu yote lakini.
Komanda Kalashi, ya mubaya sasa ni kuona ile maneno ya usalama ya wale watu wenyewe wanatekwa nyara kule inaanza geukia bakimbizi. Inakosa vile bakimbizi ndio wenyewe biko wanatuma udari afanye vile.
Bon, binazoea kwa tu vile. Surtout wakati ya usalama mdogo, boge natumaka watu wanaaminia hata maneno ya bongo.
Mimi binaanza sasa nishinda mimi. Lakini Komanda Kalashi, so nakumbuka kama ile siku nilikuwa nawaza kusema kama tuongeleshe udari.
Bi Margarita, Ndi.
Tumuulize napenda nini? Tumufanyie nini kusudi achilie wale watu wenyewe anateka kule. Ukanipinga?
Na d'ailleurs hata saa uniulize shauri, mimi sitakuwa mwepesi kuitika.
Kweli?
Juu sa vile mimi nilikwambia kile wakati, tukiongea tu na hodari, itaonekana kama serikali ya Bugo haina nguvu. Na ile itakuwa zoezi kila siku ya kujua kama serikali ya Bugo itabembeleza bauni.
Sasa Komanda Kalashi, ulisema kama uko na plan nyingine ya kuokoa wale watu. Sasa mpaka sasa hakuna hata vile ushafanya na hakuna vile vishafanyika. Ile plan B yako sio kama inaishia wapi.
Ndiyo Bi Margarita, nilisemaka kama niko najifunza plan yenye itasaidia bale watu na njoo maana.
Njoo maana nini Kalashi? Ni leo hiyo ulisema kama uko unajifunza. Mpaka leo wewe maliza tujifunza, uyapata tu wazo.
Bi Margarita, bo kisha kujifunza na kuuliza ba officier bangu, tulipata plan ya mzuri sana ya kuokoa bale batu.
Plan gani?
Bo, lakini kwa tuka susi, inaonekana kama ile plan yenye tulikamata iko na mariske za mingi.
Yai.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Bibi Margarita anaendelea na kujitatanua ajili ya kutafuta suluhisho kwa kuokoa watu ambao walitekwa nyara na kundi la kijeshi la Hodari porini. Ingalao wakaaji fulani fulani wa Bugo wanaanza kufikiria ya kwamba anapuuzia wahanga wa moja na kupigania tu binamu yake Makasi. Je, Shefu Margarita afanye nini ajili ya kuepuka dhulumu ya wakaaji wa Bugo na kuhakikishia watu wote usalama yao pa Bugo? Wakati ya usalama mdogo pa Bugo, ni nini ya zaidi unaweza shauria Chef Marguerite ili usalama iwe kamilifu?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.